Kukua kwa kasi ya utandawazi kumeleta maendeleo makubwa ya kijamii, kiuchumi na kisiasa. Pamoja na hayo yote, kuna mambo ambayo Waafrika tumeyaiga, nikimaanisha ambayo siyo jadi yetu, pia ni hatari kiafya. Hapa nikimaanisha kulambana sehemu za siri kabla ya ngono bila kujua madhara makubwa yasababishwa na tabia hiyo. Leo hii kuna watu hawaridhiki na kufanya ngono bila kulamba au kulamba sehemu hizo za siri, lakini leo naomba nikupe madhara makuu matano ya kushiriki aina hii ya ngono. Moja, kansa ya koo. Kirusi ambacho kinasababisha kansa ya mlango wa uzazi wa mwanamke huweza kuambukizwa na kushambulia koo la chakula na kusababisha kansa ya koo, ambayo siku zote husababisha kifo, kwani haina matibabu ya kupona kabisa. Mbili, magonjwa ya zinaa. Haya ni kama gonorea, kaswende, herpes simplex ambayo huanza na kushambulia mdomo na yamekutwa kwa watu wengi sana ambao hushiriki sana aina hii ya ngono. Tatu, magonjwa ya ini. Virusi vinavyosababisha ugonjwa wa ini ni maarufu kama hepatitis huweza kuambukizwa kwa njia hii ya kulamba sehemu za siri. Huu ni ugonjwa hatari ambao husababisha kansa ya maini mwishoni. Nne, ugonjwa hatari ukimwi. Japokuwa tafiti zinasema sio rahisi kuathirika na ugonjwa wa ukimwi kwa njia ya kulamba sehemu za siri, ila uwezekano upo wa kupata ukimwi kupitia majimaji ya ukeni au uume na michubuko ya mdomo ya mlambaji. Tano, magonjwa ya kinywa. Bakteria wengi wanaopatikana sehemu za siri huweza kushambulia sehemu ya wazi ya jino na kusababisha kuoza kwa jino na maumivu makali sana ya meno. Mwisho, haya ni baadhi ya magonjwa yanayofahamika mpaka sasa hivi yatokanayo na aina hii ya ngono. Mengine bado yanafanyiwa utafiti sehemu mbalimbali. Onyo, usijaribu au kuiga mambo usiyoyajua, kwani unajihatarisha afya yako wewe na mwenzi wako.